Au mambo ya kiufundi, swala la kwanza ni mafunzo. Tathmini yetu ni kwamba upungufu wa mafunzo ndio inafanya jeshi la polisi maeneo mengine liwe limelegalega au kuwe kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jeshi. Factors zinaweza zikawa kadhaa. Inawezekana labda ajira, sifa mnazochukua, kuna nepotism, nani kamwajiri nani, mlete tu hivyo hivyo. Lakini huko nyuma kama alivyosema waziri, niliwahi kuuliza hivi polisi chuoni mna wangapi wanashindwa hivi? Ngamba, unajua sisi kule wanakwenda tu, wanakwenda tu. Lakini nashukuru kwamba hawa waliohitimu juzi kuna walioshindwa na wamekaa pembeni. Nataka niwaambie ndugu zangu, hawa watu wasiposhindwa, twendeni tu, twendeni tu, ndio wale wanaokwenda kulitia jeshi la polisi aibu, wanaolifanyia fedheha, wanaokwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu huko nje, wanapigwa picha, wanarushwa kwenye mitandao, vitendo vya ajabu ajabu. Ni kwa sababu hawana maadili. Pengine hata recruitment yake ndiyo kapita chuoni, kenda hivyo hivyo, mkenge mkenge, mpeleke naye atoke hivyo. Na ndio maana unamkuta polisi in uniform kwenye public anausifia ulevi, anausifia ulevi na anajipa jina zuri la Kiingereza. Hii nipa hii, nyie hamjui maana yake, maana yake ni na yeye mwenyewe bwi, anapigwa picha, anawekwa kwenye mitandao. Huyu ni askari. Akifanya raia atakwenda na kirungu amgonge, lakini huyu ni askari. Sasa nadhani ni upungufu wa mafunzo ndio haya yanatokea. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tumetoa fedha nyingi tu kwa ajili ya mafunzo, 11 bilioni ziende zikafundishe askari wetu, wawe waadilifu, wafate ethics, wawe na maadili, waende wakahudumie watu. Hiyo ndio kazi waliochagua. La kama mtu kaingia polisi kama last resort, kakosa kazi kwengine, basi tuchujane, tuchujane na tuone jinsi tunavyokwenda. Swala la pili ninalotaka kulipendekeza hapa IGP ni kuangalia mitaala sasa ya vyuo vyetu. Je, imeboreshwa, ni mengine imerekebishwa na wakati tulionao na changamoto zinazojitokeza, au ni ile ile toka tumeanza vyuo mpaka leo ipo? Swala la mitaala nalo likaangaliwe vizuri. Lakini pia vitendea kazi na vifaa vya mafunzo nalo ni swala jingine. Najua kwenye mafunzo kuna yale ya medani, kuna yale ya darasani. Wakiwa darasani vifaa gani vinatakiwa? Teknolojia imebadilika, inawezekana mwalimu yuko nchi ya pili, lakini mngependa awafundishe wanafunzi wenu. Kama mna teknolojia ya kisasa, mnamuunganisha tu, anawafundisha wanafunzi kule aliko na kwenye medani, na huko kunatakiwa mambo kadhaa ili askari wetu wajizoeshe kwenye mafunzo na haya masuala ya manunuzi ya vitu vinavyotakiwa. 11 bilioni si haba kwa mwaka wa kwanza. Naomba mjipange nazo vizuri. Jinsi tunavyokwenda, jinsi uchumi utakavyoruhusu, ndivyo tutakavyoongeza fedha za mafunzo. Lakini nataka nirudie tena, mafunzo, mafunzo, mafunzo. Swala jingine ninalotaka kulisema kwenye technicalities ni masuala